Zetu, si tuwabane vizuri, sababu mashirika yenye share sawa kwa sawa yanafika pahali yanafanya makosa, tunaona aibu kuyawajibisha kwa sababu na sisi tumo. Tena unaambiwa mheshimiwa, hili lakini wamefanya hivi, lakini hapa na sisi tuna share humu. Sasa adhabu yoyote itakayotoka hapa na sisi inatubana. Sasa tutoke huko ili itupe wasaa wa kubana watu wafanye vizuri, serikali ipate, taifa lipate. Wasia wangu kwenu, pamoja na kwamba nimesema mshirikiane, muwekeze, fanye mabadiliko, mwende vizuri, lakini tufanye baada ya kufanya utafiti wa kutosha. Tufanye utafiti wa kutosha halafu tuamue kuwekeza. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kuna mashirika kwa utashi tu wa kisiasa pengine wameingiza fedha pahali ambazo hizo fedha hazirudi. Hazirudi. Na sina kigugumizi kusema, nalisema ili mara ya pili, sijui mara ya tatu. Mfano wangu mkubwa ni kama Ubungo Plaza. Ubungo Plaza ilivyofunguliwa ilikuwa kila mtu Ubungo Plaza, Ubungo Plaza. Mikutano yote tunaswagwa humo, tunawekwa na nini. Sasa hivi nani anatumia Ubungo Plaza? Benjamin Mkapa Tower. Hebu msajili wa hazina wafanyie tu wao masio, wakaingie kwenye lile jumba waone linavyotumiwa lile jumba. Hata pale lilipokuwa jipya lile jumba halikuwa hikujaa. Maduka mawili matatu ya nguo, sijui saluni, sijui bakery, sijui kitu gani, halikuwa hikujaa. Kwa hiyo nendeni katizameni. Sasa uwekezaji kama ule, au mfano mbaya wa Mchomba alipowekeza kwenye Mkulazi 1, limradi likubwa hilo, na Muza Mchomba hukuwa na feasibility study, ilikuwepo mheshimiwa. Hukuona kwamba mradi mkubwa, unajua, lakini ndio ile wakati ule. Na sasa wakati ule kama kitu hakikupi faida unawekeza tu kwa sababu wakati ule, haiwezekani. Nikaambia Mchomba, hata mimi nikikuita, kikwambia ekeza pale, ukiona pana hasara naambia mheshimiwa pale kuna hasara, usiingie. Kwa hiyo muwekeze mkiwa mna hakika pesa inayoingizwa itarudi. Private sector, mtu wa private sector akiweka shilingi yake ameshafanya utafiti wa kutosha na anajua ameinvest shilingi moja itamrudishia shilingi 3, na hapo baada ya kulipa kodi zote za serikali ana shilingi 3. Sisi tunaingiza tu unconsciously, whether itarudisha hairudishi, basi maamuzi ya kisiasa, wekeza, weka madude yako hapo, ni ghost investment, zipo tu. Kwa hiyo mi natoa mifano, simlaumu mtu, natoa mifano muone fedha ya wananchi iliko kwenda kutumbukizwa na kwamba hairudishi. Lakini isiishie hapo kwamba ndo yale yapo tu hairudishi, yafanywe sasa, yafanye kazi, yarudishwe. Hamyawezi, wapeni private sector wayatumie, wauzieni, turudishe pesa yetu, wayatumie wao. Sisi tunayatumia ya nini sasa? Hatuna uwezo wa kuyatumia. Yauzeni, wapeni private sector, si turudishe pesa yetu, tufanyie mengine ambayo serikali inataka kufanya. Lireli bado lirefu hilo, tunataka bado fedha. Mkitukopesha si serikali tuweke relini, tutawashukuru kuliko kile mlichokifanya pale. Utamaduni wa uwajibikaji na matumizi mazuri ya fedha za umma. Nataka niwape hadithi hapa. Miaka ya nadhani kwa miaka ya 90, 2000 mwanzo mwanzo. Kuna siku tulikutana marafiki ambao tumesoma pamoja chuoni hapo Dar es Salaam. Basi tunazungumza na nini na nini na nini, katika marafiki wale tulohitimu wote wako kwenye mashirika very progressive, magari mazuri na nini. Kwa hiyo tunahadithiana pale, mmoja anasema, bwana, mimi natokaje Ijumaa sina hata milioni 2 mfukoni na shirika la umma? Haiwezekani. Unatoka Ijumaa bwana una milioni 2 mfukoni. Mimi kila Ijumaa bwana natoka na milioni 2 mfukoni. Sasa Ijumaa, Jumamosi, nafanya nini siku zote hizo? Huna hata milioni 2 mfukoni. Na huyu anaendesha shirika la umma. Kwa wakati ule wala haikunipitikia, haikuniuma.
Tunacheka, tunagonga tu marafiki. Ndio bwana, inakuwaje bwana? Ukitaka uhondo wa ngoma ingia ucheze. Sasa ile trend imekula mashirika kiasi ambacho sasa mimi niliyeingia kucheza inanipa shida. Sasa utamaduni wa uwajibikaji na matumizi mazuri ya fedha za umma. Lazima mashirika, bwana mkubwa na msajili wa hazina, yasimamieni, yasimamieni. Hata kama ni schoolmates, sijui classmates nani, urafiki uwe kwenye success na sio kwenye kubomoa. Naomba sana. Kwa hiyo hilo sitaki kulisemea sana, lakini lipo na lisimamiwe. Jengine ambalo limeleta utata kidogo serikalini ni uwepo wa kitu kinaitwa Sovereign Wealth Fund. Lakini sisi kwenye sheria ile ya msajili wa hazina tumeipa jina jingine. Kuna mambo mengi ambayo hayajaeleweka na itabidi tunaosimamia ile sheria, Mheshimiwa Waziri na msajili wa hazina na wengine, mtoe ufafanuzi mzuri ili lieleweke. Wengine wanaona kama mbona hazina ya pili inaanzishwa. Unaanzishwa mfuko mwingine wa hazina. Huu mfuko unaenda kumpa nguvu sana msajili wa hazina. Atakuwa hashikiki huyu, habebeki. Itakuwa hivi. Lakini nchi nyingi duniani zina Sovereign Wealth Fund. Na hiyo pesa si kwa ajili yetu tuliopo leo, ni kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Tunawajengea msingi, tunawajengea capital. Hata kama tutatumia sasa, lakini itatumika tukijua kwamba inatumika kama uwekezaji, na ule uwekezaji utalipa na unakuza huu mfuko kwa ajili ya watoto wetu wanaokuja. Ni kujenga capital ya baadaye ya nchi, na ndio maana ikaitwa Sovereign Wealth Fund. Kwa hili nalo kama linahitaji sheria peke yake, isiwe ndani ya sheria msajili wa hazina, itajwe kwenye msajili wa hazina sheria, lakini iundiwe sheria peke yake, na hiyo fund tuende tukaiunde na tuanze kuchanga huko. Hiyo ni kwa ajili ya vizazi vijavyo. Tunawekeza, tutaitumia, tuwekeze, lakini kwa kugenerate capital ya taifa hili. Huko mbele mambo ya kutegemea mpaka mtu atoke nje ndo aje kuwekeza, mpaka mtu sijui jambo kidogo mpaka tupate Tuanze kujenga utajiri wa taifa sasa hivi. Kwa hiyo msajili wa hazina, Mheshimiwa Waziri, hilo jambo litizameni vizuri. Kama kuna nchi zimefanya vizuri, na najua kuna nchi zimefanya vizuri, kasomeni, waalikeni waje watupe lecture, watuambie wanafanya vipi, wanaitumia vipi, lakini ni jambo la muhimu sana kuwa na kitu cha aina hii. Kwa mashirika, huu ndio mfuko ambao mtatakiwa kuuchangia sana. Sababu mkitupa sisi hazina, Mwigulu akizipata tu anajua hapo nina deni gani, barabara ya Kasulu sijui wapi, anaziweka. Lakini mkichangia kwenye mfuko huu, hii pesa inakwenda kubaki, na kama itawekezwa, itawekezwa kwa kurudishwa, kwa kufanya faida. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu tena upande wenu. Hii pesa inatupa uhakika wa kesho yetu, kesho ya watoto wetu. Mimi na nyinyi tukishakuwa hatufai tumekaa huko, angalau hawatatutukana wale vijana wanaokuja kwamba hii midingi bwana imekaa hapa imekwangua, hakuna walichokiacha. Lakini watasema bwana kama tumekufa, Mungu awasamehe tu, awape malazi ya kheri huko waliko, wametuachia kitu bwana, nchi inakwenda vizuri. Ni kwa ajili hiyo, ni kuwa na uhakika wa kesho yetu na sio kwa ajili ya